Tumefika juu ya hii program ya walimu, na nimesikia yale yote ambayo walimu wamesema, nimesikia yale pia wabunge wamesema ya kwamba kuna mambo ya hardship allowance. Yes, hardship allowance. Ningetaka kusema ya kwamba mimi ndiye nasimamia human resource management katika taifa letu la Kenya. Wale wote ambao wanalipwa pesa na serikali ya Kenya, either the parastatals, commissions or within the ministries, pia wanajeshi, polisi, walimu, wafanyikazi wa ministry tofauti tofauti, wale ambao wanafanya in county government, in 47 county government in the Republic of Kenya. I am the minister in charge ya kujua vile remuneration ya wale wanafanya kazi katika serikali vile ambao watalipwa. Hiyo ripoti ya hardship allowance mimi nimeiona pale ofisini, nimekaa na maafisa wa serikali, nimeita Salary and Remuneration Commission, tumekaa chini na tumekubaliana ya kwamba tutakuwa na hafla ya siku 2 ya kuangalia utaratibu wa allowances katika serikali. Kwa hivyo mimi ningetaka kusema ya kwamba walimu msijali, waziri wenu wa Public Service and Human Capital Development and Special Program katika taifa letu ya Kenya, tumekaa chini na wale ambao walitengeneza ile report na tumekubaliana ya kwamba hii mwezi ya Julai tutakuwa na kikao ya kuangalia maneno ya hardship allowance. Na kama vile mnajua, mimi nilikuwa mbunge wa eneo la Mbeere North na najua yale ambao wananchi wanapitia katika mashinani, na najua yale ambao walimu wanafanya kila siku ili watoto wetu waweze kusoma sawa sawa, na najua kuna shule zingine ambazo ziko katika maeneo which are completely marginalized, very difficult places. Kwa hivyo mimi nikaa pale katika hiyo kikao nikiwa chairman, nitakuwa nakumbuka watoto wetu ambao wako in the most marginalized communities and areas in our republic, because I have represented a constituency which is one of marginalized constituencies we have in the Republic of Kenya. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, mtupatie tu muda kama serikali tuweze kufuatilia utaratibu wa serikali. Juu pia nimekuta pale serikali, you don't wake up alafu unafanya maneno, si ndio? Lazima kukuwe na mpangilio wa maneno, na nimefunzwa sana, nimepatiwa induction kubwa na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki.